Ni aje, ni aje, ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapo na uchambuzi wa wimbo wa Gidi ambao Diamond bwana jana alikuwa na perform kwenye New Digital Performance Series au Global Spine ambayo iliandaliwa na Grammy, na huu wimbo bwana wa Gidi alianza kuperformia huku kwa mara ya kwanza, ndo tunaosikia.
Okay.
Ndio maana sisi tukasema wacha tuwachambulie bwana, wacha tuwachambulie. Kwa hiyo tumetoka kuwaletea verse ya kwanza, ya pili hapa anaanza kwa kusema hivi:
Washa moto, choma feki, ganja, mambo jaye jaye.
washa moto choma fegi ganja mambo chaye chaye, choma choma fegi choma ganja.
Fegi. Chai. Washa moto, choma, choma fegi, ganja, mambo chai, mambo hayo ni chai chai.
Yaani mwanangu wewe unaonekana kuimba washa fegi choma, washa moto choma fegi ganja mambo yote chai. Anasema hatari kumpata pia unatakiwa makini kweli.
Ni hatari sana, uwe makini, ufuatilie anaimba nini.
Anasema
Washa moto, choma feki, ganja, mambo jaye jaye.
Mimi nilikuwa sahihi.
unaona
Mimi nilikuwa sahihi. Nasema tu ni kwamba ulinikosoa. Washa moto, choma fegi, ganja, mambo chai chai. Mambo ni chai chai, yani mambo ni burudani, mambo ni mazuri zaidi. Huyo ni Mondi Global, ngoma ya kimataifa.
mambo yote chaye chaye,
Mambo yanakuwa ni ya moto zaidi. Kwa hiyo mshikaji kwa mara ya kwanza ana perform kule, kwa hiyo unaona sasa anatengeneza jina sasa hivi. Usikashangaa akija akatoa hata EP yake au akatoa album, tukashangaa anachukua tuzo za Grammy.
hiyo Grammy.
Yote inawezekana.
Labda ndio maana pia ameacha kutoa albamu kwamba nianze kwanza kujisogeza ili nikija kuachilia waifuatilie.
Niwe karibu. Okay. Kwamba ya kuna mshikaji bwana ashafanya vizuri ni nini sijua, yuko vizuri sana.
50 photos for my baby, weta leta mkaye mkaye.
Tayari sana.
Haya bwana, na wadada wameshikilia mamoto kweli, ni fegi na chomwa.
Huyo ni Hiyo video ilikuwa ni huku Bongo au kule kule?
Watajua wenyewe, watajua wenyewe.
Tunataka tujue ndugu yangu. Sasa unajua kazi ya mwandishi wa habari ndio kufuatilia vitu. In and out.
Kwa kazi ya waandishi habari
Nataka kufuatilia vitu in and out, ndani na nje. Sasa naambia watajua wenyewe wanani.
ah, kina Diamond.
Nataka kufuatilia ndani nje.
Anasema
Yani kiti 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 nikicheki cheki cheki kwa sipiti piti piti gang gang gang.
hapo kidogo hapo.
Yaani hapo kwa kweli mimi, yaani hapo tulichosikia tu ni kwa spidi, yaani kuti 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 kiti kati kiti kuti kiti kwa spidi, yaani ndio hapo kwen kwen kwen. Ila mengine japokuwa ameimba maneno ambayo yeye anajua, labda utafuta lyrics zake unaweza ukajua kwamba hapa kamaanisha nini, nipite kwa spidi nile nini kama nini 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 kwen kwen kwen.
Ikipiti piti piti nyonga kama zigi zigi vuta kama widi widi gang gang.
Yaani nyonga kwa spidi, vuta kama widi.
Kwamba nyonga kwa spidi, vuta kama widi,
Hapo ndo kidogo nasikia, lakini yale mengine ni kazi sana.
Kwamba anasema nyonga kwa spidi ni vute kama unavuta widi.
Kama unavuta widi. Mtoto nyonga kwa spidi, nivute kama unavuta widi. Huyo ni Mondi.
Hii wazee imerabaha vipi unaiona?
Aweza akasikiliza. Hawaelewi yani kwanza.
Kwa sababu hapa unaimba nini kijana?
Kwa sababu kama sisi vijana wenyewe tu hatuelewi. Lakini wazee sasa wale wa kutoa zile pesa, watu wa COSOTA wakianza kusikiliza, mbona hivi umeelewa kitu hapo wewe? Hebu rudisha hapo kwenye hii kike kweke kweke kweke. Kasema ni hapa. Hii ni awawe watu kusikiliza. Mwingine wimbo wa Diamond leta hapa.
Ukiitoa tam inakuwa ta ta ta.
Ukiindama, ukiiweka tamu, ukiiweka tamu, ukitoa tamu inakuwa tamu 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 tamu.
Ukiinama tam, ukiitoa tam. Ukiinama tam, ukiinuka tam. Ndio unazidi ni umesema ndio unanipa, unazidi kunipa hamu ham ham ham.
Hiyo ya pili yake.
Okay.
Ukiinama tam, ukiinuka tam, ndo nazidi pata ta ta.
Unaona?
Unazidi pata na ham.
Yani anasema ukiweka tamu, ukitoa tamu kupata utamu, ukiinuka tamu, ukiinama tamu, ndo unazidi kupata hamu.
Ukiinama, ukiweka tam, ukitoa. Ndio unazidi pata. Ndio unazidi pata na ham. Na ham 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 ham.
Wewe mwanangu, unaonekana vitu ambavyo vilikupita kushoto ni muziki.
Tayari sana. Yeah, actually, unajua nyimbo hizi za Kiafrika Kidogo mimi napenda kusikiza manyimbo ya Wachina, Korea kule ndo nyimbo ambazo kidogo naelewa. Lakini huku za Afrika wazungu wao siwezi.
Lakini hizi hizi kidogo nako
Kwa sipiti gang gang gang.
inakuweka overs.
Inakuchanganya akili.
Kama siki siki vuta kama widi widi gang gang.
Hii ngoma mimi naiona mbali sana hii. Kwa sababu sema tu ni kwamba watu wakakaa, Diamond ameishiwa, lakini hajaishiwa. Mwamba hajaishiwa.
Yaani kwa nini waseme vile? Au
Watu kwenye comments lazima ipo nyimbo gani sasa umeishiwa, si nini na mashairi. Lakini nyimbo hii naiona ni nyimbo ambazo si unajua kama kuelimisha watu washaelimisha sana. Kuimba nyimbo za kistaarabu shagimba, sishabaki asifi ni kubang. Una watu una ma stress, unaenda niwekee gidigidi, nipige mimi gidigidi, niko vibaya leo. Unapigwa gidigidi pale gang gang gang. Mtu anafurahi na enjoy. Yaani unakuta ndo ngoma ambayo inakuwa inafanya vizuri mtaani kuliko hata zile ngoma ambazo ulikuwa unasikia kwamba hii ngoma huyu jamaa ameshaishiwa sima, lakini ndio ukuta inafanya vizuri, wanaelewa watu ma clubs. Mshikaji anajua sana, na sasa kama soko analijua, kweli analijua. Soko mimi nalijua la muziki, najua nifanye nini, nifanye ngoma gani ambayo inatakiwa. Kwa hata huenda ameshafuatilia. Na International Donna anasema kwamba yeye alikaa akaangalia nyimbo ambazo zinaingia Grammy ni nyimbo gani, akabidi naye atafute, ajitafute sasa kutafuta sauti nyingine tofauti na ile ambayo watu wamemzoea. Kwa baada ya kufuatilia nyimbo zinazoingia kwenye MTV, zinazoingia kwenye BET, zinazoingia kwenye nyimbo gani wasanii wa kike wanaofanya
Kumbe ndo alifanya hiyo research.
alikuwa anaelezea kuna kipindi cha nyuma, nadhani tuliwapaga hiyo video kwamba baada ya kufanya research akagundua kwamba nyimbo ambazo zinaingia huku ni zina mwendo huu, asipokuwa mimi nisipite huku.
Au na nyimbo pia ambazo zinafanya vizuri kwenye ma Spotify huko.
Na nyimbo ambazo zinafanya vizuri ni nini, akagundua kumbe itakiwa akabadilika. Kwa hiyo pia na Mondi ni miongoni mwa watu ambao walifanya hivyo kwamba nyimbo ili iende kimataifa zaidi nitakuwa imbe nyimbo za hivi staili hii na hii na hii. Kwa hiyo utakuwa unasema oh, si nyimbo gani hatuelewi si nini.
Kumbe amelenga sehemu nyingine.
Yeye yani hajatuimbia sisi, ameimbia watu wengine huko Uarabuni huko China.
Inakuwa ta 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 ta.
Soko linaenda.
Yeah.
Na mtu mmoja akasema sasa huyu ndo anapeleka Kiswahili, kumbuka comment. Eti huyu ndo anapeleka Kiswahili kimataifa.
Duniani. Yeah.
Gidi gidi.
Wenyewe si Gidi hatujui ni nini. Gidi unajua nini?
Mzungu anaweza akaja Tanzania akasema hivi hivi gidi.
What the meaning of Gidi?
What is the meaning of gidi? I like the song.
Nasema Gidi si ni kizungu kile, eh? Au kizuru.
Ukiinuka tam ndo nazidi pata.
Haya bwana, ukinama tamu kinuka tamu.
Ndo nazidi
Oya kiti baby.
Haya gidi baby, gidi gidi kan kan kan.
Gidi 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 kabisa.
Nadhani gidi ni kukatika mauno.
Gidi.
Unasikia? Haya gidi baby, gidi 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 kan kan. Alafu wanawake sasa ndo wanaanza kukatika.
Anaanza katika. Sawa, Gidi.
Kwa sababu anasema haya gidi baby, gigi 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 kan kan.
Yaani siku hizi nyimbo haitaki mara si unanitesa, naumia. Yaani majina kabisa ambayo yanaeleweka.
Ni gidi.
Machozi, mara nini nini. Yaani majina ambayo yanaeleweka. Weka jina ambalo halijulikani.